Kule Paris kwa ajili ya mashindano ya dunia. Kwa hiyo nikiushangaza ulimwengu, kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba mtu ana namna gani. Pia Salamu Mjomba. Salamu Mjomba ni tungo ambayo ni style ya aina yake. Watu wengi walikuwa wamechukulia mara kwanza kama kitu ambacho hakieleweki eleweki, oh nini anaongea ongea nini huyu jamaa anaongea ongea. Baadaye wakaja wakaelewa.
Na kibarua kizito kutaka dunia kuwa kijiji. Hongera. Kile
Mrisho Mpoto, kama ni asante na shukrani, ni yupi na ni wangapi ambao ungependa kuwapa shukrani kwa walioyafanya hadi wewe kufika hapo ulipofika leo?
Wengi, wengi ndugu yangu. Yaani wengi wengi, na ndo katika maswali ambayo yenye lawama nafikiri ni hayo. Kwa sababu nikisema watu ambao wamechangia mimi kunifikisha hapa, a lot of millions. Watu wengi, hata wewe unachangia mimi kunifikisha hapa. Lakini nitawaelezea watu wachache labda. Nitawaelezea watu wachache ambao nafikiri kwenye kumbukumbu yangu ndio wote siwezi kuwasahau, lakini nitachagua wachache. Naomba unielewe vizuri, wote siwezi kuwasahau kwa sababu mchango wa mtu mimi nauheshimu sana, lakini nitawaelezea wachache kutokana na kuna ni namuelezea mtu mmoja anaitwa Mgunga Mwamnyenyelwa. Mgunga Mwamnyenyelwa ni mkurugenzi na ndo director wa Parapanda Theatre Laboratory Trust, na pia kumuelezea mtu mmoja anaitwa Mona Mwakalinga ambaye ni lecturer wa film production pale university, lakini sasa hivi anaishi Marekani. Kwa nini napenda kumuelezea Mgunga? Kwa sababu Mgunga na Mona ni watu ambao wamenichukua kwa mara ya kwanza kuniingiza katika sanaa. Wamehisi kwamba mimi naweza nikafika hapa nilipo. Na mimi hii kazi naofanya ya poetry ni kazi ambayo nafikiri nilipata mwelekeo wa Mgunga. Kwa hiyo watu wanapata tabu kidogo kunitofautisha na Mgunga kwa sababu ni mtu ambaye amenichukua. Napenda kumzungumzia pia mama yangu mzazi. Mama yangu ni mtu wa kwanza ameniruhusu mimi kusema kwamba nenda kajaribu maisha, kwa sababu Yesu artist, lakini na kipindi kile sanaa inaanza ile haina direction, lakini mtu akahisi kwamba la, mama yangu kukubali kwamba mimi nenda na baraka zangu. Kwa hiyo wazazi wangu kukubali mimi kuingia kwenye art ni jambo kubwa sana. Pia marafiki zangu katika industry ya film, au kina Singo Mtambalike, napenda kuwazungumzia pia, napenda kumzungumzia kina Dude Kurwa Kikumba, napenda kuwazungumzia kina JB, napenda kuwazungumzia marafiki zangu, umeona kina Eric Shigongo, ambao kina Eric Shigongo ni watu ambao pia wamenipa tough sana katika kuhakikisha kwamba mimi nakaa katika track ya art. Kwa hiyo wengi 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 ndugu, na wasanii wote wa Parapanda Arts na marafiki zangu wengine wanaishi nje ya Tanzania ambao kina Nigal, kina Gordon Dugo, kina Roberta Revito, kwa sababu wao ndio walikuwa wanakaa chini wananiambia ukitaka uende katika direction nzuri nenda katika this way. Kwa hiyo wengi kakaangu, hatuwezi kuwazungumzia wote, tukasema tuwamalize. Okay, kuna wengine kama kina au huyo nisije nikamsahau rafiki yangu pia anaitwa Irene Sanga. Irene Sanga siwezi kumsahau, kina Eldadi Msangi, kina Richard Mzirai. Ni watu ambao wamekuwa karibu yangu sana. Wakaniambia kunishauri, Mrisho, this your style, twende hivi, twende kule, twende kule, twende kule, twende kule.
Kabla hatujafika mwisho, labda ni nini ambacho tutegemee au tutarajie kutoka kwa Mrisho Mpoto?
Tamasha nataka kuanzisha inaitwa Slam Poetry. Baada nimeona kwamba peke yangu, sauti yangu peke yangu siwezi kueleza kila kitu. Kwa hiyo kuna tamasha inaitwa Slam Poetry kwa sababu wakati niko Paris, Ufaransa, kwenye tamasha la Slam Poetry juzi nilivyokwenda mpaka nikaibuka kuwa mshindi. Nilipenda ile style kwa sababu pale ndo sauti ya watu inapatikana. Kwa hiyo na mimi nataka nianzishe ili nipate wenzangu ambao tutazungumza ili kilio chetu kifikiwe.
Huyo ni Mrisho Mpoto, mshairi mahiri, kijana wa Kitanzania. Ukipata nafasi ya kusikiliza akihani mashairi yake, utakubali kwamba yeye ni gwiji katika sanaa. Tulimwomba Mrisho atupe japo kipande kidogo cha ushairi wake. Alitupa kitu kifuatacho.
Titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na azimu sifayo inayofumbwa. Kwa wasiokufahamu ni imbe ilivyokubwa. Toka kama chemchemi furika palipozibwa. Toka kama mrizamu juu kwa wingi furika mfano wa zamzamu yenye rutuba ya Maka. Waonyeshe basi na muhimu kwa wasiokutamka. Hata wafanye ama pajani kukuweka titi la mama ni tamu nyingine alishamu. Lugha yangu ya utoto hata leo nimekuwa tangu ulimi mzito. Sasa kusema najua ni sawa na manukato moyoni mwangu na pua. Pori, bahari na mito napita nikitumia titi la mama ni tamu nyingine alishamu. Lugha nyingine, kila lugha ina roho nyingine kama wajua. Bali kiremba na joho vishwa mtu mzawa. Na hili kama hohoho uwasha na kupumua, nimechoshwa na uroho. Sasa nataka pumua katika maamkizi mepesi na mema, lugha zote haziwezi nyingine kudaikima na kile kama Azizi anipasa kusiama shikamo mzazi ama mtu wa heshima. Kiswahili kina sifa kwa nahau na maana. Kimeyafanya mataifa mengi kusikilizana. Kikitoa taarifa si wengi tena kwa bayana. Basi iwapo kitakufa roho nyingi zitanuna.
Basi tukifika mwisho wa Star Talk kwa leo, Mpaka siku nyingine, Star Talk tunakupa zaidi.